Mngwana unajua.
Twatenga o. Hapa ni tobe abechunte twatenga. Omosena memi maba achana. Eno changa bino shile state nge achi. Mesho bile nge state. Obe Simba o. Nabe no bana ba match ono Simba o. Hapana mo onda e. Lomba kalwa Simba tamu yana na machana. Tamu yana ni bwana machana o. Ode china kenu mshuku mesho shika wa ya chemi. Ona mbwa ni niko najisikia mbaya siyaona siku zangu ase nenge state. Obe Simba o. Tushachoka kukulelea batoto kila mtu hivi mcommunity tukuko batoto wetu bamingi hapa kota Arizona kukosi batoto bako bawili we Simba we. Nile matenda kweli kazi yenu Simba molelewa bana na bato bili obe Simba umaarufu wako unapitiliza upendi kutulia fasi moya nacho tumia na achi ishinga tacho na state yenu ile siku nilongeka ulikuwa ka Dubai ndio kwenye ulikuwaka Dubai hivi tena usharudia hivi ulikuwa kaenda kimbia mimba Dubai mwanamke atasema kitu gani? Kila sehemu banamke ba mingi abasemaki banamke ba mingi ni bapole hata sema aseme yeye aseme mimi nilibakia mimba ya Simba mnisaidie hata kazi zake chini akiwa anazala banamke bene bako nateseka na mamimba niko nakwambia we Simba we Simba le imango tumia abio bana ba machi Simba tulia na macha na mobo wote we Simba au haupendi kutulia mwanamke benzako bote bako natulia bako na batoto we Simba kwa sababu tu jina ya Simba tu ukose mwanamke kabisa Simba wewe ukosi pesa. Lolama uta mama momo batela kila lusuku boboso shile pente Congo Queen na filter yake. Ube mbona tomo ungwa Simba? Tutafute mwanamke ukale na mwanamke Simba lakini
Kwa hiyo hivyo utaniambia na mimi nimeweka filter hapa, nimeweka filter utaniambia hivyo.
wewe kuweka filter, mimi ndo naweka filter lakini wewe ukosi pesa. Arizona kukosi batoto wako hata baine banakulelea hapa kwetu Arizona batoto bakosi hapa. Niliona kama mtoto anakufanana hivyo hivyo hapa kwetu Arizona hapa. Huyu Simba huyu ni kuna mtoto nilimwona anafanana Usimba hapa kwetu Arizona. Acha Mungu.
Oh my God, damn.
Niseme huyo mtu nimseme
Utamsema?
ule dada wa mavodo mavodo hivi ule pale kameli baki hakuna mtoto wako ule, sio mtoto wako ule, sio mtoto wako Simba.
Coming back. Coming back.
Kameli baki hapa kwetu Arizona ule sio mtoto wako ono Simba mubotisha ba acha rabi tacho gara me ba acha anashika be achemi aya atende ni bwebope chemi talelelani aya asena na bino ishi mwibeshe ni shile mbembe obe Simba
Coming back kuna mtoto, kuna binti nilisha kudate pale mimi.
ya kuna batoto wawili bote ni bakwako kwele apartema ile ya Camelback. Batoto bangapi?
Kuna
Bawili fanana.
binti wa mavo. Mimi sikumbuki nisha kudate na wengi sasa, lakini sio pale coming back. Sijui kubeti na Ah, sikia.
Uko nakatala batoto.
Pale coming back huyo mtoto, huyo binti anaitwa nani huyo? Huyo binti huyo anaitwa nani?
Acha Mungu kikia inbox mimi nitakupatia ule mtoto anakufanana na ule dada kwa kana mposi mposi huyo mtoto. Ukie kuwasa mie ukie kuwasa yangu takuonesha picha ya huyo mtoto anakuwa kana kufanana hivyo hivyo.
Oh, mimi nilikuwa sijui.
Simba kazi yako.
Nitakutafuta.
Mwanaume na umaarufu fanya uoe mwanamke akwe na kuzalia watoto. Kazi yako Simba. Huu maarufu tu atikitaka hivyo unakuyayusha kama maji.
Hapana kweli sio hivyo kweli. Yaani unapo utakuwa nyukumu bure bila sababu unajua dadangu, unajua.
Simba batoto ni bamingi hapa kwetu Arizona banakufanana ni batoto wako. Sasa hivi uko Arizona. Arizona uliacha kama mimba hivi. Arizona uliacha mafia wangapi bawili na mimba. Ukaenda ka Tucson au kukua Tucson. Niko nadanganya? Niambie kama kukua Tucson.
Nilikuwa Tucson, nilikuwa Tucson, niliacha ba ex batano lakini sikuaibisha mimi.
Niambie kama kukua Tucson. We au kuebesheka mimba. Kwa hiyo bana mke wako kila bafuatilia kama mimba zao ziliendelea hai au kwa kina fuatilia mtandao yao.
Ni hapana, siku zote tulikuwa tunafanya mapenzi, nilikuwa tumia zangu kinga. Nilikuwa tumia zangu kinga.
Kinga gani? Kinga mwanaume anatumia kinga gani?
Mpaka nihitaji hapa. Kiwi niacha hivyo bwana.
Mwanaume anatumia we subiri nikwambie weye. Kama wewe uko naishi hivyo hajawahi kufika hata kwa ile hospitali mwanamke uko nazala mtoto wako, kazi yako wewe una baraka duniani, niko nakwambia Simba.
Sasa kweli sasa wewe mwanamke ambaye hauna hata chanzo wala hauna hata malengo naye ya kumuoa, utafanya naye mahusiano mapenzi bila kinga aje?
We Simba weye, we Simba weye, Simba wewe usituchukulie kama sisi tuko babumbafu. Sasa unaanzaanzaje kukamata mwanamke wa watu unampenda, mwanamke anasema sema iko mimbafu, alafu wewe unasema sema wewe una naye malengo. Hivi wewe uko unasikilika vizuri wewe?
Yani leo
Simba, Simba mimi sitaki na wewe. Simba niko nakwambia niko serious. Hapa mwanamke bako anateseka, mwanamke anateseka mtoto usiku, mwanamke hatalala, anaacha kazi, mama yake ndo anatumika kila kitu kwa ajili ya familia. Ule mwanamke mwenyewe anasema una naye malengo, acha kubebea mtoto wako.
We Simba we. Simba fanya uowe. Hatutakubali wewe Simba endelee kuharibisha watoto wa watu na waweka mimba kisha nasema mie Simba hivi siwezi nikaoa. Mie Simba banataka kunipenda hapo peke afu mie sina napo malengo. Wewe ndio anakuambia ule uende mpende mtoto mwanamke ni nani anakuambia uende bapende?
Kwani ushasikia mimi nishaenda kufuata mwanamke? Wanawake wanakujaga wenyewe kwenye inbox yangu.
Wewe Simba koma wewe.
Wanakujaga wenyewe.
Wewe uko na akili banamke bakufuate wewe uko sukari.
Sasa sukari ya warembo si ndio mimi lakini. Wewe mwenyewe si unajua sukari ya warembo ndio mimi.
Sukari ya barembo buchungu nabo uko na bufuatilia mimba zako uko nazifuatilia. Kama wewe ni sukari buchungu wako nabo uko na bufuatilia kwenye bako na sala bo banamuke.
Yaani wadada wenyewe wananifuata mimi. Mimi sijawahi kufuata mwanamke hapa duniani. Sijawahi. Wanawake wote wanikujaga mimi. Hao tu wanawake ambao unawaona hapo hapo Phoenix. Kuna wanawake kama yani sijui siwezi kuhesabu yani. Kila siri Kamibaki, Indianapolis, kule kote yani sijui manani kule. Yani sehemu yani ma Indianapolis kule Kamibaki, sijui downtown Phoenix.
Sukari ya basima.
Yani na wanawake kibao lakini kama wana mamimba mimi sijui sasa. Wewe niambie sasa.
Simba fuatilia mimba zako.
Kama ana mamimba usiniambie sasa Queen, wewe si ndio dada yangu sasa uniambie sasa ukweli sasa.
Fuatilia. Subiria nikwambie huyu moya mtoto.
Wewe unatakiwa wewe wanapoongea kule wewe unatakiwa usikuwe na ngambo yao sasa Queen. Wewe unataka ngambo yao sasa unapokuwa na ngambo yao unakuwa sasa unanikana mimi kaka yako sasa sio vizuri sasa.
Simba subiri nikwambie. Unabebesha mwanamke mwenzangu mimba, mimi nikushabiki kama uko peke yangu.
Kwa uzuri gani mimi na uzuri utamu sukari ndo mimi. Yaani mimi ndo mwanaume sukari hapa duniani.
Wewe subiri nikwambie. Hakuna utamu wenyewe utakuwa nao kama hujawahi kufika kuleba ama kulea mtoto wako hata umoya. We pumbafu, wewe usikuwa na
Mimi nimesha sikia, mimi nalea watoto hao wawili wanaishi, mmoja anaishi mwacho wangu ni Black America anaishi Georgia na mwingine anaishi California, lakini hao wawili hao niko na gharamia watoto wote na wagharamia, umeona, na wagharamia vizuri, yani sijui marudilio ile kumarudilio kote naendaga, baby bali mpigia simu baby, sikia nikwambie sasa Queen, hutaki sasa kunisikiliza sasa.
wewe sio marudilio wewe.
Mke wangu akiniambia yani ule baby mama wangu akiniambia baby kuna marudilio ambayo wanatakiwa tena tuyafanye nani mwezi fulani, banipigia simu nakata safari naenda mara moja, naenda Georgia na hapo Phoenix niko na mmoja, lakini nitakwambia inbox, nitakwambiaga, lakini sio hapa kwenye live.
Mimi najua mtoto wako ule.
Ni mmoja tu, ni mmoja tu tena anaishi sio kama baki bro, kama baki hakuna pale, kuna vyanamke viko free.
Subiria nikwambie. Subiria nikwambie. Subiria subiri nikwambie kenye ulifanyika hapa Arizona.
Mimi siwezi date na mwanamke anaishi kama baki. Mimi nina date na mwanamke wapi pale? I think ni yako hiyo siri yako hiyo Indianapolis. Indianapolis ndio kwenye niko na.
Subiri nikwambie. Simba, subiri nikwambie. Kuna mwanamke hapa Arizona ulimbebeshaka mimba, afu akaendaka kusema ile mimba ni ya ule garso akaolewaka hapa kwa Arizona. Lakini mtoto gisi kuzalia kwa kasura yako. We Simba we.
Kweli?
Uko nasema kweli we Simba we. Simba.
Mimi sijui. Sasa yeye inaniambiaga kwamba mimba ni ya mtu mwingine.
Akufanyaka hivyo, mimba wewe ndio ulibebeshaka mimba, kisha ule dada akaona yeye ile mimba hawezi kuzalia ile mimba kunyumba, akasema ile mimba ni mwingine mwanaume. Ule dada akaenda kuolewa na mtoto alicheka ni mtoto wako wewe Simba we. Hii maneno tulikacha hapa kwa Arizona, we Simba we.
Lakini mimi kwenye maneno sikuendaga. Sasa sikuendaga kwa maneno kwa sababu ilikuwa sio haina ukweli wake, haina ukweli na hata wenyewe niliwaambiaga kama huyo mtoto kabisa ni wa kwangu, tena hospitali tukapime. Bali kataa kwa sababu anajua mtoto sio wa kwangu. Bali nataka nisingizie kwa sababu anajua mimi ni bosi. Mimi nitagharamia ule mtoto, nina hela nyingi nitagharamia, ndio maana nataka wanisingizie. Na mimi sitakagi mimba kwa za kuzingiziwa, sitakagi. Mimi sitakagi ujinga kama huo.
Simba mtoto alikuwa kana kufanana mpaka sasa mtoto anakufanana. Ule kaka alikubaliki kwa sababu ule
Hapana kweli, hapana. Hapana. Ule mtoto anafana pua kama ya kwangu. Ule mtoto anafana pua kama ule baba yake. Ule demu alikuwa na maex wengi ambao hata sura zao zilikuwa kama chomba, sijui chumba, sijui kopo za kukojolewa. Si hawezi kafana kama mimi wale, eh? Ule mwanamke alikuwa anatongozwa na wanaume wengi. Umeona? Sasa ule wanaume ambao alikuwa anatongozwa, kwanza alikuwa na mmoja ex wake hivi sijui Black America alikuwa anataka nishetishie eti si huyo Simba huyo, mimi nasikia unatongozwa na mtu fulani. Nikimshika huyo Simba nikamwambia oya. Nikamwambia hivi, mtafute huyo Black America wako huyo. Nikimwambia nikimshika tuoneshe mimi na tutashutiana hapa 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 Phoenix hapa. Bakaza kimbia wote. Na nikamwambia hivi, mimi sitaki nyogo nyogo wala sitaki nini.
we Simba we.
Hao ni wanashana lunda. Mimi sitaki shobo wala sitaki manyangunda. Umeona? Sasa mwanamke gani anataka kunizingizia mimi mimba sio ya kwangu? Nikamwambia hivi, wewe huyo Black America huyo, kwanza mimi ni mweupe. Ushanipata? Mimi ni mweupe rangi skin, yani rangi yangu kuzaliwa ni nayo rangi yangu mimi ya kuzaliwa ndio rangi yangu nilionayo. Sasa huyo Black America ni mweupe, ni mweusi kama black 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 nigga. Eh?
Subiri twende polepole kwanza.
Ule mtoto afanani mimi.
Huyo mtoto angekuwa anafanana mimi, angekuwa pua yangu au macho yangu ya mahaba na midomo yangu ya dhahabu. Umeona? Huyo mtoto unaona angekuwa fanana nazima na mazima Dangote au juu kama hivyo ya.
Kaka.
Umeona? Na angekuwa anafanana.
Subiri subiri kwanza.
Yaani yule mtoto kabisa angekuwa kabisa ni mtoto wangu Queen, haki ya Mungu. Ningeangalia midomo, ningekubali nipe huyo mtoto nitamgharamia kwa sababu mimi pesa kwangu mimi ni karatasi yani. Mimi na pesa nyingi yani kugharamia yule. Nionyeshe basi huyo mtoto picha basi nionyeshe naye. Nionyeshe naye. Hmm? Huyo mtoto ningemuonaga kabisa anafana midomo kama ya kwangu. Hmm? Na simba na masimba Dangote, hebu angalia midomo. Hmm?